Kwa wewe mzazi ambaye umeajiri dada wa kazi, unahitajika sana kwa sasa kufahamu hasa kiundani huyo unayemwajiri anatokea wapi hasa, ni nani, na hata utampataje pale ambapo atapata matatizo au kukuletea matatizo. Hii tunaisema mara baada ya kutokea kwa tukio la mtoto Erikson Kimaro mwenye umri wa miaka 8 kunyongwa na dada wa kazi ambaye jina bado halijafahamika mapema, na tukio hili limetokea Mei 31 mwaka huu katika jiji la Dar es Salaam. Imeelezwa kwamba alikuwa na siku 3 tu tangu ameajiriwa kufanya kazi katika nyumba ambayo alikuwa akihudumu kama msaidizi wa kazi za ndani. Na mama mwenye nyumba yeye anasema kwamba aliamua kumwajiri binti huyo mara baada ya kuletewa na rafiki yake, naye akamwamini na maisha yakaendelea. Maskini ya Mungu, hakujua kulibaki siku 2 tu ili kupokea taarifa za kifo cha mwanae ambacho kingesababishwa na binti huyo. Tukio hilo la kusikitisha linadaiwa kutokea majira saa 11 jioni nyumbani alikokuwa akiishi mtoto huyo katika eneo la Kimara Temboni katika jiji la Dar es Salaam mara baada ya kurudi kutoka shuleni. Habari kutoka kwa majirani wa familia ya mtoto aliyeuawa zinasema kuwa wamebaini mauaji hayo, huku wakibahatika kushuhudia video ambayo inaonyesha tukio hilo. Jirani mmoja alijitambulisha kwa jina la Mama Aika, akinukuliwa amesema ndani kulikuwa na kamera za CCTV ndizo ambazo zimeonyesha tukio hilo kabisa. Kusema kweli sijawahi kuona mtu akinyongwa, ila nimeshuhudia, inatisha sana. Kuweni makini sana na wadada, amesema jirani huyo. Mama huyu Aika anasema kwamba mtoto huyu alikuwa ni mkarimu na alikuwa akisoma shule ya Anazak pamoja na mwanae. Akizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwake, baba mzazi wa mtoto huyo Eric Kimaro amesema binti huyo wa kazi hakuwa na muda mrefu nyumbani hapo, na akinukuliwa amesema, huyu binti alikuja Jumamosi na rafiki wa mke wangu ndiye aliyetutafutia, kakaa tu Jumapili na Jumatatu na kufanya tukio hilo, hatumfahamu kabisa hata kwao, amesema baba wa mtoto huyo. Naye mama mzazi wa mtoto huyo Siriwa Kimaro amesema kuwa tukio hilo limetokea mara baada ya mtoto huyo kurudi kutoka shuleni. Mama huyu Siriwa anasema baada ya binti huyo kufanya tukio hilo alimpigia simu kumwambia kwamba mtoto na hali mbaya, na ndipo alipotoka kazini na kuwahi kurudi nyumbani. Nikimnukuu anasema, nafika tu na mkuta mwanangu amelala ubavu, mdomo, macho viko wazi, uso ulikuwa umejaa na shingoni pamejivia damu. Kumshika shingoni kawa baridi kabisa, ila mdomo uko wazi kama alikuwa akitafuta hewa, amesema mama mzazi wa mtoto huyo. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro amesema taarifa hizo amezipata kutoka kwa wazazi wa mtoto huyo. Akinukuliwa pia amesema, tunamhoji binti huyo kwa uchunguzi zaidi. Kwa kifupi tunachunguza taarifa hiyo ambayo imeletwa na wazazi, amesema Kamanda Jumanne Muliro. Haya tena, kwa wale ambao tunawaamini sana dada wa kazi, basi tuhakikishe tunafahamu hasa wanatokea wapi na taarifa zote muhimu ambazo zinawahusu, ikiwezekana hata afya ya akili. Maanake unaweza ukaajiri msaidizi wa kazi, kumbe bana mtambo zimeruka. Kila kikuona kama anatamani akutafune tafune hivi. Akiamua kuua nyumba nzima anaiua yote. Akiamua kukuletea majambazi anakuletea. Akiamua kukuletea panyarodi utaimba. Bana we. Mimi naitwa Harith Jaha.